Building, ladies and gentlemen.
Boys and girls.
Yes, she is here all the way from TikTok.
Wasema from Mura. Huh?
Sasa from, oh, atatuambia maana sio kwa mandizi yale wanayaona kule.
Haizi kwa mjini pale wanasema.
Daddey's Girl, mambo vipi?
Salam, brothers and sister.
Tete.
Here I come, your one and only Daddey's Girl, ndani ya Radio Maisha.
Anajua showbiz.
Daddey's Girl, karibu sana.
Hatutaki kinyoliro.
Na ubaki ni hatutaki.
Hai, jamani.
Yeah.
Msichana mdogo na majina makubwa hivyo wewe.
Ndio hiyo.
Uko na majina makubwa. Mambo vipi? Happy New Year.
Happy New Year to Mwende. Thank you so much for inviting me. I'm so proud. And I'm happy as a queen in the Paris.
Wewe, unajua nilivyomwandikia aliniambia alifurahi sana.
Aha.
Kwani nilimwandikia kwenye TikTok kwenye DM
Wewe ulimwandikia wapi kwenye DM? Aha.
Ndio.
nikamtafuta. Anasema alikuwa anafikiri ni uongo.
Oh, akafikiri ni scam.
Kwa nini ulikuwa unafikiri ni scam? Ushaiskamiwa kwenye TikTok pale?
La hasha, kwa TikTok sijaiskamiwa, lakini FB nishaskamiwa nikaend account kaenda hivyo.
Oh my God.
Yeah.
Ndio maana sikuoni kwenye IG.
Yeah, pia IG si yuko.
So kwa hivyo wago huu unaongea hivyo Daddey's Girl. Yaani si ati ile waga ni character una
Ah, ndio huyo mimi. Sasa nikifake it mtajua tu. Ndio huyo mimi. Mimi hadi nasikianga kusema nangoa. Niko zile za wapi na lini.
Au ngoi.
Ah, mimi niko sawa kabisa.
Clemo, mbona unafikiri anang'oa na mwenzako ako sawa? Watu wanafanyaje sana jinio mzaha na jinsi ambavyo unaongea. Iwe inakufanya unasikia namna gani when people make fun and look at her the way she's talking na vitu kama vile.
You know, the moment nimeona like watu hawajatumia hiyo sound yangu, I know obvious I'm nowhere heading. But the moment nimeingia nikakuta watu wako zile za they are eagerly waiting for me to drop the sound so that they can use. I'm happy and I see I'm heading somewhere.
Wacha. Hai.
Mara kwanza kabisa una rekodi ilikuwa ni lini kwanza?
After school
After school hiyo ilikuwa mwaka gani?
2022 April.
Aha.
Okay.
Mbona ukaamua tu kurekodi na uingie kwenye TikTok?
Hey, masaibu niliyo ya kwapa jamani hapo high school. So I was there to encourage someone there. Unajua hata kama mi ni gali mdogo, kuna mtu anasidia, anaishi na maisha kama mashida kama yangu, maisha magumu, lakini niko there kuonyesha mtu you should not give up no matter how hard things they are.
Ngoja tukuulize. Clemo, mimi nataka kujua msichana.
Aha.
Kwa mara ya kwanza pia mimi nilikutana naye kwenye huko kwa TikTok.
Yeah.
Pia mimi nilidhani kwamba anafanya ana act sauti.
An act. Yeah.
But you've come to prove people wrong. Umeendelea kujenga audience yako. Kama unavyozungumzia watu wanatumia sound zako sana. Tunataka kujua Daddey's Girl ni nani? Who gave you that name? Who gave you that name though?
Okay, it come up in school when we are, yeah, in high school when we are doing music.
In high school.
So we were told to come up with a name you would be want, you want to, or a character what you want to do. We are playing a game. So I was like Daddey's Girl, mtoto wa baba, because Daddey's Girl come up when I'm the only daughter in the house.
Oh, you are the
Yeah,
Na wewe
only daughter.
and daddy was my favorite.
mtoto wa baba pia.
So I'm Daddey's Girl, but sijachukia mamangu, nampenda sana, ni nina wangu na siwezi mluka.
Oh.
So tumetoka far na yeye, tumeenda shule tutafukuzwa. Jamani.
Itakuwa ni show ndefu. Fanya hivi.
Ingeweza kuwa refu sana.
Njoo kwenye TikTok live. Njoo, nimeingia kwa TikTok live ya Mwende Macharia. Mbona hujaingia TikTok live wewe Daddey's Girl? Audience wako huko wajua uko live.
Kwani hamuna study?
Nini? Unataka nini? Unataka wifi?
Study.
Oh, standard. Oh, leo itakuwa noma.
Oh, stand. Oh.
Daddey's Girl tuko naye, watu wa TikTok kujeni huko. Na kama unataka kumjua zaidi msichana huyu ambaye sauti yake, yule ambaye alifanya ile sound ya atakutuma Shakahola. Atulikuwa naambia nani utamtuma Shakahola?
Carolina.
Kaloli.
Carolina alifanya nini jamani Carolina?
Carolina nilikuta nimeingia TikTok asubuhi akasema, Daddey's Girl msichana mdogo uko kwa mgoba saa hii. Kwani hauna kazi?
Kwa mgomba? Kwa?
Kwa madizi.
Fanya hivi, wacha Clemo tukuje, tuanzie hapo kwa maandishi.
Aha.
Tulikuwa tunaongea kuhusiana na Carolina. Ile kitu Carolina alikufanyia ndio kana unamtuma Shakahola. Sema, hebu sema Shakahola.
Sakahora.
Daddey's Girl. Hebu sema vizuri.
Ah, sema tu vizuri.
Sakahora.
Me, I know when it comes to writing, I'll write the exactly wherever it is.
Lakini
But matamshi hutatanisha, ndio huyo mimi.
yanafanya nini?
Kwani umekulia wapi Daddey's Gal?
Yanatatanisha.
Umekulia wapi?
Korea nini?
Ume grow up wapi?
Kizungu utatumia Clemo.
Okay, I've grown up at Murang'a. Mimi ni mzaliwa wa Murang'a.
Murang'a ha?
Murang'a Kigumo.
Kigumo.
Ukakuja Nairobi ama?
Still at Murang'a.
Pale ile migombo ni ya Murang'a.
Mpaka saizi?
Ndio hiyo.
Oh.
Ukasoma wapi pale primary na wapi high school?
Primary nikasomea Gikodi Primary School. Iko hapo Muthithi Market hapo juu.
Muthithi.
High school nikasomea Wamahiga High School. Iko Heho.
Heho hapo hivyo Murang'a bado.
Bado. So nimekuwa nikirotate lakini God willing, I will not rotate forever.
Amen.
Yeah.
I like the inspirations you give every morning. Hizi unatuambiaga hapo Shalom.
Salam brothers and sisters, here comes this wonderful morning. Like tuseme kama ya leo sikusema.
Mwambie hapo kwa radio vile ungewaambia.
Okay. Salam brothers and sisters, here comes this wonderful morning of Monday. Hope you're doing great and you're fine. It doesn't matter what you're going through. What matters is what you want in life. Because when you give up, you never achieve your dreams. So you better start with your standard and don't let anyone to pull you down, nor to make you feel like you're not worthy.
Thank you. Leo ni nzito.
Ni nzito sana.
Maana Daddey's Gal unasema kwamba rumors has it uko na mjamzito wewe. Mashabiki wako wanasema hivyo.
One of the Sabics, not Sabics. One. Si kila mtu.
Shabiki mmoja.
But huyo mimi namtake for me, that one is a hetala.
Hetala.
Yeah.
The word of the day is
Hetala.
Raha sana.
Hapa Clemo 24 na tuko naye Daddey's Gal ndani ya mjengo.
Daddey's Gal.
Daddey's Gal anakuambia jamani hata lugha kwao wenyewe anang'oa. Sasa unamwambia nini mambo lugha zingine?
Wewe unamcheka nini kuhusu kizungu? Kizungu nasikia na unachapa. Kizungu unachapa sana. Is that your favorite language ama ndo
Yeah, Kizungu na Kiswahili my favorite subjects zenye nilikuwa tu napasua hapa hadi huko shule.
Wacha. Ulipiga ngapi English?
English nilikuwa na nilifeel nilikuwa na C plus. Kiswahili ni manage B minus yangu hapo.
Wacha. Kurarua kurarua.
Yes, kama hamko mnajua maana ya Baba Kabwela, mwaniambia nini?
Ati nini?
Baba Kabwela.
Baba Kabwela
ni msamiati sanifu wa kina maskini. Ukitaka kusema, unajua nyinyi mmezoea gani? Walala hoi, hohehahe. Instead ya Baba Kabwela.
Na wewe hii ndio umetufunza wewe.
Mimi ndio hiyo nilikuja nayo. Watu niliwasomea news by the way, ukoona hiyo?
Asijaona
Yenye nilisema ni katika darubini ya masinani kutoka saidi ya Murang'a, nimeendazigano watia habari zinazoenea masinani ambapo serikali yafahamishwa kuangalia kina Baba Kabwela ambao wanafinyiliwa na uchumi wa kitaifa.
Habari kamili.
Umetoka kwako na Daddey's Gal.
Mababa Kabwela. Leo ni leo. Anjue hatujui. Napenda ujasiri wako sana. Napenda sana jinsi ulivyo mjasiri. The fact kwamba you speak the way you speak, you speak your mind, you inspire where it's necessary. Unautoa wapi huu ujasiri? Nani alikufunza kuwa mjasiri hivi?
The challenges that I've passed through is that zimenipea courage, inanionyesha don't fear them. Talk so that you can talk to someone who is there and he can stand up, because so many people, they have talent, but because of people how they take them, they given up, they don't. Ukiambiwa kama mimi nishaambiwa hadi naishi kwa bush na still hanging up.
Pale pale kwa migomba huwa ni wapi pale? Oh, no, okay. Let's do this. Wacha nikupatie nafasi nzuri utupatie a brief history, kwa sababu kila mwana anasema vitu amepitia, vitu amepitia. Hivyo vitu ndo hatujajua ni vipi. Wacha tumpatie nafasi kidogo atueleze zaidi hivi vitu ni gani Daddey's Gal amepitia. Na pale
Alafu kuna mmoja hapa hivyo Mosha anauliza jamani, Daddey's Gal muulize, hey, hivi sasa nitamuitaje? Nitamuita ni comedian ama ni nani haswa?
Wewe ni content creator, comedian ama?
Ha, I'm bothered. Hamunielewi, lakini sikia ndio hiyo mimi. Still part of comedian, motivation speaker.
Ndio hiyo sasa.
Na bado a singer.
Oh, unaimba?
Mwibi.
Isho itashika.
Maanake unajua tamda, itabidi aimbe.
Itabidi aimbe.
Itabidi umeimba unajua.
Yeah, unaimba najua.
Na kuimba anamwonanga akiimba na ile kuimba na imba nikitafuta mshindi.
Imba.
Any song.
Eh?
Okay, even I did a cover song ya Rayvanny ile ya Mapenzi Chenga.
Piga hiyo.
Mapenzi chenga yalinipiga nikasalenda. Ah, nilipendwa nikasahau kuna kutendwa.
Naikumbuka.
Wapi mkadalasi wa moyo, ukuta wa mapenzi ulibomoka, kilichonipoza ni moyo, kali ya kutikavu nikadodoka, nilijisifu nimempata, kubalokwa na wengine wanaomfuata, walichokitaka walikipata, walisema wala na talaka, niliogopa, niliogopa, niliogopa. Kwenye safari ya mapenzi sikuhusika, niliogopa. Niliogopa kwenye safari ya mapenzi nisikuhusika, jamani.
Daddey's Gal, una mpenzi?
Abadan.
Abadan! Sasa Daddey's Gal. Tulikuwa tunaongea. Clemo alikuwa amekuuliza
Ameambia abadan.
kama uko na chali. Na ukasemaje?
Abadan.
What does that mean?
Abadan ni ile ya kusema nimekataa sina. Na nilivyosema hivyo kuna mtu anasema hapa hivi kwa live ati Daddey's Gal umenikataa kwa live. Nikamuuliza je, kama mimi ni mtu wake, mbona hajanitumia lion na anatumia wengine lion?
Ala!
No.
Kwa hivyo wewe uko pale kwa tap tap saa hii tunavyozungumza.
Ya, tuko hapa kwa tap tap hapa hivi tuna tap the screen tu.
Oh. Oh, kwa hivyo unaanza pia hela hapo kwenye TikTok.
Huh?
Hela.
Unatengezanga pesa?
Even if it is not a lot, I make.
Ah, okay.
Pesa nyingi ambazo umetengeneza ni shilingi ngapi?
Inyesha 20,000.
Oh, 20.
Sorry.
Mwekeni Lion leo. Surprise na Lion hapo. Sasa ulitengeza ile video moja. Ukasema nikashtuka kwa sababu unajua ni msichana mdogo. How old are you? How old are you?
I'm 21 years.
21.
Yeah.
Nikasikia umetumia nini kinyoriro? Jina kinyoriro. Hey! The last time I heard that word was a very old person akisema hivyo. Kinyoriro inamaanisha nini na ulitoa wapi hilo neno?
Kinyoriro? Kinyoriro ni kumaanisha mimi sitaki mzaha mzaha. Sasa mnajua mmezoea ile ya sitaki mzaha. Yaani sitaki mchezo. So instead kufuatanisha unasema sitaki kinyoriro. Yaani kinyoriro inasimamia hadi mtu mwenye anakuja kukusumbua sumbua tu for no reason.
Watu wanakuwa, unajua una entertain watu. Watu wanafurahia sana kule pale kuja pale kwenye page yako. What annoys you most pale kwenye TikTok?
What annoys me a lot most.
Most.
Most ni ile ya kunionyesha hakuna kitu nafanya, but I know I'm doing the best.
Yes. Yes.
Hiyo ndio kitu tu inatuma like ati hadi nikapata na wewe mwenye ulikuwa umesema hivyo, I can deal with you perpendicularly.
Anasema yani sawa.
We ni mama perpendicularly hapa. Video gani yako ilienda viral zaidi? Which was your first viral video?
The first video yenye ilituma nijulikane ni ile nilikuwa nasema hakuna haja watu sasa wenye huu foreign kwa relationship. Nilikuwa nimeenda tu kushukwa nywele. On my way nikapata two couples were fighting on the road. So nilikuwa zile za what are they asking one another? So nikasogelea tu mimi na ujasiri, si ati niko ujasiri tu hapa TikTok, even real life.
In real life, huh?
Nikauliza what happening here, naona mkirushiana tu mikono, what happening? Hey, dema alikuwa zile za wacha nikuambie sis, huyo ameishi kunicheza, huyo ameishi kunibeba ufala. Niko zile za what happened? So mimi nikawaacha, nikawasema, nikawaambia Sofini issue yenu yeah, in real life.
That was in real life sasa.
Nikawaambia so your matters, I don't want to To become in between, then niacho tu on my way.
Yes. Mm.
So mkielewana ni sawa, mimi I'm gone. Sasa nikifika hapo chini nikasema hakuna haja upende mtu alafu mbebe ufala na ubwaki ni kumsoma ufala.
Mm. Mm. Oh, nimekumbuka.
Sasa watu nilikuwa na kabigiji natulisha sasa uchungu ya kufurutwa nywele umetoka saloon. Ati sasa walikuwa nasema nasikiza mila ati niko na jaba.
Oh.
Sasa
We? Sasa ulikuwa unatuambia, unajua sasa sisi tunakujua kama Daddey's Gal. Give us a brief history. Majina yako kamili huwa ni nani? Na hizi shida unasema umepitia ni gani? Kwa sababu sisi tunakuona tu pale unatubamba. Hizi shida unasema ni gani umepitia wewe? Na msichana mdogo hivi.
Okay.
Mm.
My real name is Pauline Waboi Ilongo, and Ilongo is my dad.
Mm. Mm.
Namtambua sana.
Mm.
Still, I have a mom. So, msiulize, kuna wengine wananiulizaga kwani Daddey's Gal una mama? Nina mama na ninampenda sana, ni nina wangu.
Mm. Mm.
Na ukifanya mistake tu umtaje vibaya, mumuongelee vibaya, ndio utajua Daddey's Gal nani.
Mm.
Oh, wewe ni ngapi kwenu?
Ana threat. Ana threat sana.
Wewe ni ngapi?
Second.
Oh, mko wawili.
Ah ah, yeye ni wa pili.
Wewe ni wa pili.
Kwa hivyo mko wangapi kwenu?
Tuko 4.
Mm.
Oh.
3 boys, 1 girl.
Okay. Mhm. Mhm.
Sasa mashida ni kama mimi naonanga wakisema ati hujui kuongea Kizungu, sijui you are supposed to kurudi shule na shidwa. Nyinyi mnajua nilisoma aje. Form 1 ndo nilisoma vizuri bila kufukuzwa juu ya fee.
Mm. Mm.
Second, form 2 mashida ikaingia. Ndio huyo brother yangu akaanza kugojeka mentality, so akapelekwa rehab.
Mm. Mm. Mm.
So the money ilikuwa tu inatumika huko.
Mm.
So nimesoma na shida from form 2 up to form 4.
Mm. Oh, mm.
So but bado napambana tu.
Mm. Bado unapambana tu. Kwani ndoto yako ni gani?
Itakuwa sawa.
Ndoto yangu,
Mm. What do you dream to be?
I want to become
Mm.
an evangelist.
Mm.
So
Oh. You're born again?
yeah,
Okay. All right. Kwa hivyo zile vile huwa ukija ukiomba pale ukiongea zile inspiration zako, they are from your heart.
from my heart, bottom of my heart.
Mm. Mm. You want to become an evangelist.
Yeah.
Kanisani sasa hivi huwa una hudumu.
Yeah, even when it reached time for the youth to serve, I'm a preacher of that day.
Eh. Mm. Thank you. Wow.
Even on Saturday, this coming Saturday, I'll be the preacher because it is a service of the youth.
Mm. Mm. Oh, you'll be the main preacher. Kanisa gani yenu?
Yeah. Inaitwa Apostolic Grace Fellowship.
Mm.
Yeah.
Wow. Aya, Daddey's Gal ni evangelist kumbe.
Ah, mimi
Basi nataka kumwombea kile Mungu.
ndio mimi yani mchukulie mtumishi na userious.
Mm. Oh, sasa umeanza kumchukulia serious.
Wewe sababu nimebadilika kidogo sasa naweza kumwangalia.
Ah, hata mimi nimeelewa kwa nini hataki nyolilo. Hata mimi nimeelewa kwa nini hataki nyolilo.
Hataki kinyoriro kabisa.
Okay. All right. Interesting. TikTok uliijuaje ndo ukaingia? Ukiwa skuli ama ukiwa?
Nikiwa school, I used to follow Maureen Actress.
Mm. Mm.
She was like that time.
Oh, Maureen actress huyu ambaye ameibiwa vitu.
Yeah, that one was like my role model that time.
Okay. Mm.
Even the phone of dad, because I started TikTok with my phone of dad, because I had no phone.
Mm. Mm.
I was using for my dad.
Mm.
Then nilikuwa nimemjazia hizo video za Maureen Actress.
Mm.
I really wanted to know who is this Maureen Actress. But one day I met that girl. Yeah.
Mm. Okay.
Wazazi wako kuona uko kwenye TikTok wanasemaje?
First of all, my mom
Wazazi, familia.
Mm.
is out of social media, but dad is the one who mentored me.
Eh.
Na nilipomwambia dad, me I want to start TikTok, aliniketisha chini akaniuliza, what do you want to do?
Eh.
Because if it is bad thing, I'm gonna stop you.
Mm. Mm.
So tukakaa na dad akaniambia, okay, if that is what you want to start, I will support you.
Mm. Okay.
Yeah.
Then truly you're a daddy's girl.
Yeah.
Truly you're a daddy's girl. Ungemwambiaje dadi yako leo kama anasikiliza hii show? Of course anajua anasikiliza.
Anasikiliza, hawezi kosa kushika mwanae.
Eh.
Anapenda mama yake sana. Mimi ni mama yake.
Umeitwa jina ya mamake.
Mimi ndio mama yake.
Wadeni mumfuatilie. Uko wapi live wa kufollow hapo sahi sahi?
Niko live at Daddey's Gal 1. Yeah.
Okay. I want you, kwa sababu wewe you've owned your accent, you've owned everything, wewe ni mjasiri. Kwa wasichana ambao wako kama wewe ama wasichana hata wadogo zako na sisi yako, unaweza kuwaambiaje?
Mimi kitu naweza waambia ni don't mind what people say about you. What matters, it doesn't matter where you are today. What matters is where you are heading to. Usijalishe na maneno ya watu juu as long as you are in this world, kusema utasemwa, kuongelelewa utaongelewa. So it is upon you. You start with your standard and let whatever you want to do to come in front of everything. And don't listen to people. Just associate your thing with God and follow your mama or your daddy steps.
Wewe. Asante Daddey's Gal mwenyewe.
Daddey's Gal.
Checking out drops mic. Stand with your standard. Hiyo unapenda kuitumia sana.
Yeah, because I always start with my standard. People always think I'm just kidding or joking. But for me, I talk the fact and the truth and the thing I do.
Thank you so much. Nimekupenda sana jinsi ulivyo na mkweli mwingi.